Habari za asubuhi mtazamaji wa Alute Online Media, hujambo? Ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele unasema kauli ya ushindi nje ya boksi ya Mponza Nape apigwa kila kona, wadau wamshtukia wakimtuhumu kuanzisha chokochoko, wakumbusha bao la mkono, wakimtaka jiuzuru, mwenyewe aomba radhi, akisisitiza umuhimu wa demokrasia nchini. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 4. Maagizo ya Samia kwa Profesa Mkenda, habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kombo atinga kotini usiri wa Tanda, habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 2. Mapadri waliokufa kwa ajali wazikwa, Askofu Peace alia na ubovu wa barabara, habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Taifa Tanzania lasema walimu Mwanga waingia darasani wakiwa wamelewa, habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Akamatwa akitengeneza heroin Manzese, habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 5. Dr. Jafo ataka taasisi ziige mfano wakala vipimo kiutendaji, habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Shule 25 za sekondari za wasichana mikoa za kamilika, habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Wamachinga, gazeti la Wamachinga lasema Rais Samia atikisa ziara yake yafanikiwa kila kona, mikoa ya Rukwa, maelfu ya wananchi wajipanga kila kituo cha mikutano yake. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Ahidi kumaliza barabara za lami zilizoahidiwa na hayati Magufuli, ataka wasomi wafundishe teknolojia ya kisasa ya ujenzi. Habari picha hapa inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye picha pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari za wasichana ya mkoa wa Rukwa. Nape akubali aishe, aomba radhi kwa kauli yake ya ushindi nje ya box. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Wamachinga. Waziri Jafo apongeza utendaji wa wakala wa vipimo TCRA. Kikao cha DOT TZ kinachangia ongezeko la mapato ya taifa. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kwa miaka 20 aliokaa Chadema hakuna demokrasia, haki wala uhuru. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Akamatwa kwa tuhuma za kutengeneza dawa za kulevya da. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Mavunde aagiza leseni za utafiti 45 kurejeshwa serikalini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. ATCL India waanzisha kampeni ya afya yangu maisha yangu. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Dira ya Tanzania. Tanzania Leo gazeti linasema ukurasa wa mbele linasema Samia NFR inunua mahindi kwa shilingi 700. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Kambaya wenzake 800 wajiunga rasmi na CCM. Atuma salamu kwa kafu Chadema. DCEA ya mdaka mpishi wa dawa za kulevya da. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Gazeti la Majira linasema mapapa dawa za kulevya siku zao zahesabika. Mamlaka ya DCEA yakamilisha kanzi data ya kukusanya uchunguzi, yataja wanaohusishwa na biashara hizo kivuli cha biashara halali. Rais Samia azidi kutekeleza miradi aliyoanzisha Rais Magufuli. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Waziri aagiza kurejeshwa leseni za utafiti wa madini Rukwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Wakazi wanne waburuzwa kotini kwa tuhuma nzito. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele unasema Samia ongeza bei ya mahindi, ajivunia serikali makini, akamilisha shule 25 za mikoa, aguswa na maelfu waliofurika uwanja wa Sumbawanga. Mpango wa maendeleo waimarisha demokrasia. Nape aomba radhi yaishe ushahidi wa haki. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa mbele unasema Mukwala Mutale wafunguka Simba, wote wataka rekodi mpya. Mzimbabwe apewa kazi mpya, washika usukani 18 mzigoni mbio za magari. Bado unaweza kupata katika ukurasa wa 12. Masaka huyo Brighton. Sakata la Yanga ukweli ni huu hapa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili. Gazeti la Majira ukurasa nyuma unasema Yanga atoa tamko zito kuhusu Magoma na wenzake, wasema kuna mtu yupo nyuma yao. Engineer Hersi, kazi ziendelee. Awesu Awesu ajiunga rasmi na Simba. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.